Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya vidonda mdomoni, kutokwa na vidonda mdomoni. Ukishaona mtu tayari ana vidonda mdomoni, hiyo ni dalili ya ukosefu wa vitamini C. Basi anapaswa kutumia vyakula vya kuongeza vitamini C kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zipo dawa za kuweza kutumia. Dawa ya kwanza, ukiachana na vyakula vya kuongeza vitamini C, natakiwa uchukue maji kikombe kimoja cha chai na uweke kijiko kimoja cha chumvi ya mawe. Utaisubiri chumvi yako ya mawe iyayuke, alafu utatumia kusukutua kila baada ya masaa 4. Kila baada ya masaa 4 utasukutua. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 utakuwa umesukutua mara 4. Kwa sababu ukisukutua ile asubuhi na mapema saa 1 utasukutua, ikifika saa 4 unasukutua, saa 8 unasukutua na saa 12 pia unasukutua. Utakuwa umefanya kwa mara 4. Na usiku pia unapoenda kulala, kama ni mtu wa kuchelewa kulala, kwenye majira ya saa 4 pia utasukutua. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ugonjwa utakuwa ni wenye kuondoka. Basi dawa ya pili, unatakiwa upake utomvu wa jani la aloe vera. Utapaka tomvu la jani la aloe vera, japokuwa ni chungu ila ni tiba. Utapaka ile sehemu, kama ni sehemu ya nje ya mdomo utapaka. Utachukua lile jani la aloe vera, gamba lake utapakaza pakaza yale mautomvu yake. Inshallah. Dawa ya pili, unatakiwa utumie maziwa freshi na asali ili kurudisha vitamini C. Unatakiwa utumie tui la nazi na asali. Uchukue tui la nazi kisha uweke asali. Inategemea unapoiandaa tui yako la nazi, utaangalia ina uwingi wa kiasi gani. Baada ya kuweka asali yako upate testi ya asali. Hiyo inategemea jinsi mwenyewe utakavyo iandaa tui yako la nazi. Kisha utakuwa unaweka kijiko cha asali, kama kimoja hakitoshi utaweka kijiko kimoja na nusu mpaka vijiko viwili kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo tatizo lako la ugonjwa wa vidonda mdomoni litakuwa ni lenye kuisha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.